Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tunaanza sasa hivi. Tuanze chini kabisa huku. Mheshimiwa Rais anasema kwamba anazitambua sana Ndondo Cup. Kwa nini nimechagua kuanza huku? Nimechagua kuanza huku kwa sababu huku na sisi katugusa moja kwa moja, na sisi tuna Ndondo Cup nyingi sana ambazo zinaendelea huku. Sasa basi tuanze kwa kumsikiliza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akizungumzia kwanza swala zima la Ndondo Cup ambazo ndo zinainua wachezaji. Idi Suleiman Nado wa Azam ametoka kwenye Ndondo Cup na wachezaji wengi akiwemo Dennis Nkane wa Dar es Salaam Young Africans wameibuliwa kwenye michuano hii ya chini kabisa, chini huku kwenye Ndondo Cup.
Ndugu wana michezo na ndugu wananchi, kama mnavyojua, timu zetu kubwa hazikuanza tu na zikawa timu za daraja walizopo. Walianza kule chini polepole mpaka leo walipofika. Tumeambiwa historia hapa leo kwamba Yanga yenyewe imekuwa registered mwaka 1900 na ngapi? 35. Kwa hiyo mpaka leo wamekwenda hatua kadhaa mpaka walipofika. Simba hivyo hivyo, Azam hivyo hivyo, Coastal hivyo hivyo, mpaka ukipata jina umepitia hatua nyingi. Walilelewa na wakakuzwa. Sasa nikiwa mama mlezi wa vijana nchini katika fani au fani zao mbalimbali, nina dhima ya kulea na kukuza vipaji. Huwa ninafuatilia sana mashindano yanayofanyika katika ngazi za chini, sababu kule ndiko kwenye vipaji. Nimekuwa nikifuatilia sana mashindano ya Ndondo Cup, lakini pia Yamle Yamle kwa kule Zanzibar. Mara moja nikiwa Zanzibar nilipita uwanja wa Amani nikaona umefurika, nikauliza kuna nini? Kuna mashindano Yamle Yamle inacheza huko ndani. Nikajua ni mashindano ambayo yanavuta watu wengi mno. Lakini hata ukifuatilia Ndondo Cup na kwenyewe watu ni wengi sana. Ni mashindano ambayo yanakuza vipaji kuja kulisha timu zetu kubwa za kitaifa. Sasa nikitambua kwamba kule ndiko kunakozalisha vipaji katika mchezo huu wa mpira wa miguu, nataka niwaambie waendeshaji wa mashindano haya kwamba nipo pamoja nanyi na nitaangalia namna ya kuwashika mkono ili muendelee kusonga mbele, muendelee kusonga mbele kulea na kukuza vipaji vilivyopo nchini, kwa hapa bara na kwa kule Zanzibar. Sasa hilo tutazungumza baadaye na tutaongea na viongozi wa michezo mbalimbali jinsi ya kuwashika mkono katika daraja hizo.
Sawa, mama yetu Samia Suluhu Hassan akizungumzia swala zima la Ndondo Cup, Ndondo Kuchele, Chandimu. Ngwe Chandimu mjini hapa. Tuanzie huko ndani. Na ni wakati leo budget ya michezo inasomwa bungeni. Leo budget ya michezo inasomwa bungeni na bila shaka kuna mambo mengi sana watazungumza. Hivyo si kwamba tuseme tu kwamba ombi liwe ni kwamba budget iboreshwe sana huko, kwa sababu naona waandishi wa habari wengi sana wako bungeni leo, hasa wa michezo, na sisi tulikuwa mmoja wapo ya watu ambao tungekuwepo bungeni mjini hapo. Tutatuambia nini? Kwa sababu sisi watu wa mchezo mjini hapa. Kwamba muda bado po, relax kwanza. Muda wako ukifika utafanya mambo. Sawa. Mama Samia Suluhu Hassan amesema kitu kuhusiana na Ndondo Cup. Hapa Maswa kuna Ndondo Cup inaendelea, lakini pia kuna Maswa Cup inaendelea. Itilima kule wana michezo, Bariadi wana michezo, wana bonanza la Bariadi, Busega wana michezo. Mama anatambua thamani ya hizi Ndondo Cup. Ni muda mwafaka sasa kuzipa heshima hizi Ndondo Cup, ama hii ni kauli ya mama tu ambayo imesemwa?
Kwanza mama ni mwongoza njia. Unajua mama amekuwa ni rubani mmoja mzuri sana. Unaweza kusema kwamba ni rubani mmoja mzuri sana na hoza mmoja mzuri sana kwa sababu ameonyesha nia, lakini pia ameonyesha njia jinsi ambavyo kama Watanzania tunatakiwa tuweze kwenda huko, lakini ameonyesha uthamani kwamba kumbe ukiachilia kwamba amri jeshi mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Majukumu ambayo anayafanya ya kitaifa, lakini pia majukumu ya kimataifa, lakini kumbe bado ana muda ambao waga anatenga kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kufuatilia masuala mbalimbali ya kimichezo, kwa sababu kama angekuwa rais mwingine kuna uwezekano mkubwa hata asingeweza kuzungumza masuala ya kimichezo, hasa michezo ya chini. Marais wengine sawa, wapo wana michezo, lakini ni mara chache sana na ni nadra sana kuweza kumwona rais mkubwa, rais wa nchi, kiongozi mkuu wa nchi anaanza kutambua masuala ya Ndondo Cup. Maana yake ni rais ambaye anafuatilia hata michezo ambayo inaendelea huku chini chini, ukiachia kwamba ipo michezo ya ligi kuu Tanzania bara, lakini bado hata huku Ndondo Cup nao pia anaweza kuithamani sana. Sasa kama rais wa nchi anaanza kuthamini mashindano ya Ndondo Cup ambayo yanayoendelea kote nchini, kuanzishwa kwa mashindano haya maana yake ni kwamba ni mashindano ambayo yalikuja kwa msingi wa kuweza kukuza vipaji na kuweza kuviendeleza, kwa sababu leo tunapozungumzia masuala ya ndondo ambayo kipindi kile imeanzishwa na redio moja kubwa sana hapa nchini, lengo lake lilikuwa ni lipi? Lengo kuu lilikuwa ni kwamba waweze kuibua vipaji vya watu, lakini baada ya kuweza kuibua vipaji vya watu waweze kuwatafutia soko husika, kwamba kuna uwezekano mkubwa mkaelekea sehemu fulani kwa ajili ya kuweza kujiendeleza nyinyi kama wenyewe. Lakini leo hii rais wa nchi amekuja kuzungumzia masuala ya Ndondo Cup. Maana yake ni kwamba sasa kumbe tumeshapewa heshima kubwa sana masuala ya Ndondo Cup. Sasa kilichopo sasa ni kwamba wale ambao wamepewa dhamana ya kuweza kusimamia masuala ya kimichezo waweze kutekelezwa kwa mujibu wa kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia waweze kufuata jinsi ambavyo mashindano yanavyoratibiwa, kwa sababu leo hii unaweza kama rais ameweza kutoa, amesema, ameahidi kwamba atawashika mkono. Mwisho wa siku mtu anashika mkono, kumbe watu hawashikiki mjini.
Hawashikiki mjini hapa.
Hasa ndio changamoto hiyo. Na siku zote Mtanzania kila jambo yeye anaona kwamba ni fursa kwake. Yaani kila jambo ambalo linaloanzishwa, cha kwanza yeye anasema kwamba mimi hapo kwangu shilingi ngapi? Anaanza kwanza kuangalia maslahi binafsi ya kwake, lakini kama tukiwa na maslahi mapana ya nchi kwa ujumla, kuna uwezekano mkubwa kabisa tuweze kutengeneza vipaji vingi, kwa sababu tukiangalia asilimia kubwa wachezaji ambao tunao sisi hawana msingi wa football.
Hawana kabisa.
Yaani hawana msingi wa football. Sasa msingi wa football maana yake tuanze kutengeneza huku kwenye center za michezo, lakini kama kuna mashindano haya ya Ndondo Cup, basi tuwape fursa vijana waweze kuonyesha kile ambacho walichonacho.
Sawa, hiyo ilikuwa ni kwenye kauli ya mama ambayo leo tumeanza nayo kuhusiana na kile ambacho kwenye Ndondo Cup. Sasa.